Ulimwengu umejawa na bidhaa nyingi sana zenye kuvutia na kuturahisishia maisha yetu ya kila siku. Baadhi ya bidhaa tunajua historia zake tangu kuanzishwa mpaka kufika kwa mtumiaji, lakini baadhi hatuzifahamu. Yawezekana kwa kuwa hatuzitumii au kwa kuwa hatujapata nafasi ya kufuatilia kwa undani. Yote ni majibu. Lakini leo napenda nikuletee kisa cha kijana mkulima aliyekuja kutengeneza moja ya gari maarufu na ya kifahari sana duniani. Na imani kupitia video za muziki na filamu mbalimbali, umeshawahi kusikia au kuona jinsi gari aina ya Lamborghini inavyotukuzwa, na mpaka ilipofikia hivi sasa, Lamborghini si gari tu, bali ni alama ya utajiri. Ni gari ya kifahari sana na ya gharama pia. Basi tusiipigie promo sana. Lengo langu ni kukukumbusha tu sifa ya gari hii. Kama nilivyokueleza kuwa inasifiwa sana, lakini pia inapendwa kupita kiasi. Lakini leo, hebu tumtazame mtu mmoja aliyekaa na kubuni gari hizi za Lamborghini. Lakini kabla hatujaanza, tafadhali ningependa nichukue sekunde 10 za ukimya ili kukuruhusu wewe ambaye hujasubscribe ubonyeze kitufe hapo chini ili kujiunga nasi. Okay, asante. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Historia kwa ufupi. Ferruccio Lamborghini alizaliwa mwaka 1916 huko Renazzo, Italy, ambako wazazi wake walikuwa wakulima wa zabibu na walikuwa wakitegemea sana biashara ya kutengeneza wine. Ilikuwa ni biashara ya familia, hivyo kama ilivyo kwa wanafamilia wengine, Ferruccio Lamborghini pia aliingizwa moja kwa moja kwenye kazi za shambani, akapewa mafunzo na elimu juu ya zabibu pamoja na utengenezaji wa wine ili siku moja aendeleze biashara hiyo. Lakini Ferruccio alikuwa na jambo la tofauti kidogo alipokuwa shambani, kwani yeye hakuwa akifurahishwa sana na shughuli za kulima, bali alikuwa makini sana kujifunza kuhusu kurekebisha mashine za kulimia ikiwemo trekta. Mapenzi yake na ufundi makenika yakazidi kukua, na baadaye akaamua akasome ujuzi makenika katika chuo cha Fratelli Taddei Technical Institute kilichopo eneo la Bologna huko Italy. Baada ya kumaliza, alizidi kupata uzoefu katika maeneo mbalimbali ikiwemo kwa mfua vyuma aliyefanya naye kazi kwa muda mfupi mpaka alipoamua kurudi nyumbani kwao katika mji wa Renazzo, ambako alifungua workshop ndogo akiwa na rafiki yake aliitwa Marino Filippini. Lakini baada ya muda mambo yalikuja kubadilika. Namba 2. Ufundi mpaka kifungoni. Baada ya Ferruccio kurudi nyumbani na kufungua workshop, miaka kadhaa baadaye vita ya pili ya dunia ikazuka, na hapo vijana wa umri wake hawakuwa salama, kwani wengi walitakiwa kulitumikia jeshi la nchi yao katika vita hiyo. Hivyo kutokana na ujuzi wake katika umakenika, akadahiliwa kwenda kuwa makenika wa jeshi la anga la Italia, Italian Royal Air Force, na kituo chake cha kazi kilikuwa ni kisiwa kilichofahamika kama Rhodes, na kule alikuwa kiongozi wa marekebisho ya vyombo vya moto. Lakini miaka mitatu baadaye Italy wakasarenda.
Armistice with Italy has been concluded.
Haikupita muda, majeshi ya Wajerumani wakavamia kisiwa hicho na kuwafukuza Waitaliano wote. Ferruccio hakuona haja ya kuondoka, hivyo akaomba ruhusa ya kufungua gereji yake kisiwani hapo. Ilipofika mwaka 1945, vikosi vya Mwingereza vikaja na kuwachukua mateka watu wote waliokuwepo eneo hilo, na kwa kuwa Ferruccio alikuwa miongoni mwao, naye akachukuliwa na wote wakafungwa. Alipokuwa gerezani alikuwa kama wafungwa wengine, lakini walipogundua ufundi wake wa makenika, wakawa wakimtumia kutengeneza magari yao, na baada ya mwaka mmoja wakamwacha huru, na bwana Ferruccio Lamborghini akarudi nyumbani Renazzo, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1946. Namba 3. Mwanzo mchungu. Baada ya Ferruccio Lamborghini kurudi nyumbani, hakuanza na matukio mazuri, kwani baada ya kupata mke aliyeitwa Clelia, baada ya muda wakawa wakitarajia mtoto, lakini kwa bahati mbaya mke wake akafariki wakati akijifungua mtoto aliyempa jina la Tonino. Wakati huo bwana Ferruccio Lamborghini alikuwa amefungua gereji yake ambayo muda mwingi alikuwa akitumia hapo kutengeneza na kufufua magari mabovu yaliyoharibika. Siku moja akapata ujumbe toka kwa baba yake, ujumbe uliofungua ukurasa mpya wa maisha yake. Baba yake ambaye ni mzee Lamborghini alimtumia ujumbe akimwambia kuwa anahitaji trekta mpya, na hapo ndipo bwana Ferruccio Lamborghini alipopata wazo kuhusiana na uhitaji wa matrekta Italy, kwani baada ya vita ya dunia Hakukuwa na trekta nyingi na sekta ya kilimo ilikuwa muhimu sana. Hivyo akaanza kukusanya magari yaliyokuwa yakitumika vitani na kuanza kutumia sehemu zake kutengeneza matrekta. Akaanza na kuuza trekta kadhaa na kila aliyetumia alikuwa akitoa sifa nzuri kwa trekta hizo. Lamborghini akafungua kampuni yake iliyoitwa Lamborghini Tractors. Baada ya muda uhitaji ukawa mkubwa sana, hivyo ikatakiwa apate sehemu kubwa na mitambo ili aweze kutengeneza trekta nyingi zaidi. Kwa kuwa baba yake alifurahishwa na kazi ya mwanawe, akaamua kutumia shamba lake la zabibu kuchukua mkopo na kumkabidhi Ferruccio, na baada ya muda Lamborghini ikawa ni brandi kubwa sana ya trekta. Namba 4. Magari ya kifahari. Mpaka wakati huo Ferruccio Lamborghini hakuwa na wazo kabisa la kuanza kutengeneza magari ya kutembelea, kwani soko lake lilikuwa kubwa sana katika uuzaji wa trekta. Lakini yeye alikuwa tajiri tayari, hivyo akawa akihitaji gari za kifahari za kutembelea. Hivyo akaanza kununua magari mazuri ya kifahari ya wakati huo kama vile Mercedes, Maserati pamoja na Ferrari. Lakini hakukuwa na gari iliyokuwa ikimfurahisha sana, na moja ya shida iliyokuwa nayo gari yake aina ya Ferrari 250 GT ni tatizo la clutch. Hivyo akampelekea fundi wake amtengenezee. Lakini alipofika kwa fundi wake, alishangaa kuona clutch inayotumika kwenye Ferrari inaendana sana na ile anayotumia kwenye trekta zake. Lakini kulikuwa na utofauti mmoja. Clutch ya Ferrari ilikuwa bei sana, huku clutch ya matrekta yake ikiwa bei ndogo kabisa. Hivyo akaamua kumwandikia ujumbe mmiliki wa gari hizo, Bwana Enzo Ferrari, akimweleza shida ya clutch zake. Lakini tofauti na alivyotarajia, hakupata majibu mazuri. Enzo Ferrari akajibu, akamwandikia ujumbe akisema tatizo haliko kwenye gari zake, bali tatizo liko kwa Ferruccio. Akaongeza na kusema, wewe ni mwendesha matrekta, mkulima, hutakiwi kulalamika kuhusu gari zangu, ni gari bora zaidi duniani. Baada ya kupata ujumbe huo, Lamborghini akaamua kumwonyesha Enzo Ferrari na wenzie kuwa yeye si mtengenezaji wa matrekta tu, bali ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana katika tasnia hiyo. Akanunua ardhi kubwa sana, akajenga kiwanda, kisha akawaajiri wafanyakazi watatu wa zamani toka kampuni ya Ferrari. Baada ya miezi 9, akaja na gari ya kifahari ambayo aliita Lamborghini 320 GT. Ilikuwa ni gari bora sana na alifanya kila jitihada isiwe na matatizo yote ya kwenye gari za Ferrari na nyingine nyingi za kifahari za wakati huo. Baada ya gari kuingia sokoni, ikapendwa sana na kuwa gari inayozungumziwa kila sehemu. Hivyo biashara ikaanza kuwa nzuri, huku Lamborghini wakiendelea kutoa matoleo mbalimbali kadri muda ulivyozidi kwenda. Namba 5. Salamu za mwisho. Wakati biashara za Ferruccio Lamborghini zikizidi kunawiri, changamoto ikatokea. Mwanzoni mwa miaka 1970, mkataba wao wa kuuza matrekta 5,000 katika nchi ya Bolivia ukasitishwa baada ya nchi hiyo kupitia mapinduzi ya kijeshi. Hivyo Ferruccio ikabidi atafute njia ya kuuza trekta zake ambazo zilikuwa katika hatua ya mwisho kabisa ya kutumwa kwenda Bolivia. Lakini pia wanunuzi wake toka Afrika Kusini pia wakasitisha oda zao. Kukawa na mtikisiko mkubwa sana wa uchumi katika kampuni ya Lamborghini, na baada ya muda Ferruccio Lamborghini akauza share zake 51. Wakati wakiendelea kupambana katika ulimwengu wa magari ya kutembelea, mwaka 1973 kulitokea mporomoko katika biashara ya mafuta na mafuta yakawa yakiuzwa bei kubwa sana, hivyo watu wakaanza kutumia magari yanayotumia mafuta kidogo. Ferruccio akaona isiwe shida, akauza share zake 49 zilizobakia na rasmi akawa sio tena mmiliki wa kampuni iliyobeba jina lake la Lamborghini. Baada ya kuondoka katika ulimwengu wa vyombo vya moto, Ferruccio Lamborghini alirudi katika mji wao wa Renazzo na kuanza biashara ya kutengeneza wine zake. Ilipofika mwaka 1993, Ferruccio Lamborghini akiwa na umri wa miaka 76 alifariki katika hospitali ya Silvestrini baada ya kupata shambulio la moyo. Mpaka hii leo magari ya Lamborghini yanazidi kutengenezwa licha ya kampuni hiyo kununuliwa na watu tofauti tofauti, lakini mpaka leo haijawahi kubadilishwa jina, hivyo jina la Lamborghini bado linazidi kuishi. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali ningependa usubscribe channel hii ili uweze kupata video nyingi kama hizi, lakini pia usiache kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi nakutakia wakati mzuri na tukutane tena kwenye video nyingine.